Mambo vipi mjomba?
Salama.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu.
Maendeleo yanasemaje?
Ya maendeleo ya Buffalo New York iko sawa sawa, hakuna vibaya, tuna tatizo na mtu, tuko sawa.
Vipi kuhusiana wewe, nasikia kwamba wewe ni mwanandugu wa hii familia, vipi unajipangaje au familia yako imejipangaje kuhusiana na hili swala? Wewe kama ndugu wa hii familia, familia yako imejipangaje kuhusiana na hili swala?
Kwanza mimi nimeshukuru sana kwa kukutanana leo. Ni Mungu, tumshukuru kwanza Mungu mbele. Tunashukuru Mungu. Hii familia ni familia yangu. Mimi jina langu kwanza naitwa Alex Alenge.
Ndio, jina lako unaitwa nani?
Alex Alenge Mchumbe.
Alex Alenge aka Mchumbe.
Yeah.
Vipi unajiandaa kuhusiana na sherehe ya leo wewe kama mwanandugu?
Naona kama ni tunasherehekea vizuri sana, hakuna shida na kuyakuwa tatizo hata moja.
Sawa, nafikiri ndugu yenu ndo anaenda kuiandaa safari ya mapenzi yake, safari ya ndoa yake. Vipi mmemwambiaje kuhusiana na swala la ndoa? Yuko vizuri au vipi?
Kwanza kwa nashukuru sana Mungu alitutia hapa kuja sasa hivi hapa tukutanane mbe tuende kule. Mimi sina vya mingi vya kusema, ni kusema kama
Uko comfortable? Uko vizuri?
niko vizuri na familia yangu, tuko ensemble, tuko vizuri sana, hakuna shida.
Okay, it's okay. Nataka kuongelea kitu kimoja. Vipi kuhusiana na swala la maandalizi? Maandalizi wewe unaonaje kuhusiana na maandalizi ya sherehe? Watu humu ndani wamejipangaje na sherehe kule kwenye ukumbi watu wako vipi?
Mbo sijafika ukumbini. Sasa hapa tunajua kama hapa hakuna shida hata yoyote, hakuna shida. Lakini kule siwezi nikasema nishafika, sijafika eko, lakini najua maandalizi ya kule itakuwa vizuri na itakuwa usalama huko eko.
Asante sana. Asante sana. Wewe nafikiri ni kama mwanandugu wa familia hii hapa na anaenda kuolewa, wewe ni ndugu yako, au sio? Na mimi pia ni kaka, ni dada yangu mimi, au sio? Lakini tunafikiri kwamba kila kitu kitakwenda kuwa vizuri, maandalizi ndo kama haya yako vizuri, lakini sasa wewe kama mwanandugu unamshauri nini yule anayeangalia kwenye TV kuhusiana na swala la hii familia?
Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana katika Mwene TV na nashukuru sana kwa kuja kutuangalia kwanza, ni shukurani kubwa. Tumeshukuru sana katika familia, imeshukuru sana. Hatuna cha kukulipa ila tutajua ambayo tutafanya baadaye.
Asante sana. Nafikiri kwamba kila kitu kiko vizuri kuhusiana na hilo swala na tunakuomba kitu kimoja, au sio? Wewe unamshauri huyu nini huyu mtoto wenu anaenda kuolewa? Unamshauri kitu gani kwa ajili ili linaloenda kufanyika ni kitu ambacho ni chata kwenye familia? Wewe kama mwanafamilia, nafikiri wewe ni mtu mzima kwenye familia, wewe unasemaje kuhusiana na hili? Au unamshauri nini huyu mtoto wetu anatoka hapa na kwenda kule kwenda kuolewa kwenye familia nyingine?
Sawa, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana huyu mtoto ambaye anaenda huko na anaolewa ni mtoto wangu kama mjomba. Mimi ni mjomba wa mtoto, baba wa mtoto, mimi ni mama.
Wewe ni baba, wewe ni mama,
Sasa ninashukuru sana kwa kupitia nini? Kwa kupitia mama yake mzazi ni dada yangu mimi. Sasa nasema hivi, mimi sina vya kusema mingi, ila aende kule. Kule tunaita kusema kama tunaita kusema huyu mtoto wetu huyu aende kule, jinsi alikuwa anatulia hapa na jinsi ndo ataenda kutulia kule kwa anaenda
ukweni kwake,
ya kubukwe kwa ya.
ukweni kwake, au sio? Asante sana, tunashukuru kwa muda wako, haina shida. Tunashukuru sana kwa interview ya siku ya leo, haina shida. Ndugu mtazamaji wa Didas TV, huyu hapa ni ndugu, huyu hapa ni ndugu, alikuwa ni ndugu wa huyu mdada ambao tunaenda kumsherehekea siku ya leo. Kwa naomba uweze kutazama channel yetu ya Didas TV, kwa channel zote uweze kututafuta na kutufollow Instagram, TikTok, YouTube, Snapchat, TikTok, sehemu zote hizo. Asante sana kwa mahojiano ya siku ya leo.